Na serikali ya kaunti ya Mombasa imewatahadharisha wakazi kutokana na kusambaa kwa ugonjwa wa macho mekundu huku ikitumia ujumbe za tahadhari katika shule pamoja na maeneo mengine ya umma. Haya yanajiri siku moja baada ya Wizara ya Afya kuthibitisha kuwa zaidi ya watu 1,000 wameambukizwa ugonjwa huo katika kaunti ya Mombasa. Aidha, serikali hiyo kupitia Wizara ya Afya inawataka wenyeji kudumisha usafi na kuepuka kutumia vifaa kwa pamoja yakiwemo malazi na pia kuepuka salamu za mikononi. Kadhalika, baadhi ya kaunti katika mkoa wa Pwani zikiwemo Kilifi na Kwale zimeripoti kurekodi visa vya ugonjwa huu.
Let's avoid using personal items with each other, makeup, contact lenses. There are things that we should avoid. We can wear glasses just to protect your eyes from intensive lighting and reduce the contact with these people. Those who are already infected should not be in crowded areas.
The virus is actively on surfaces. When someone touches a surface, an unporous surface, that means glass, wood, doors, windows, the virus remains active for almost a month. So we, and in porous surface like bed sheets, linens, pillows, towels, so that can be active as for even 2 weeks. So hygiene, that is the message.